Nyinyi mmesoma BBI? Mmesoma? Mimi nataka niwaambie marafiki zetu ambao wanasukuma mambo ya BBI. Sisi hatuna shida na BBI, lakini kujeni polepole. Wacheni kiburi, wacheni vitisho, wacheni matusi. Katiba siyo yenu peke yenu, katiba ni ya Wakenya wote. Hata mama mboga ako na maoni, hata mtu ya mkokoteni ako na maoni, hata mtu ya bodaboda ako na maoni. Tumpe nafasi kwa sababu hata hawa ni Wakenya. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Tushakubaliana? Tunasema kwa story ya BBI. Aya, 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 aya. Tushakubaliana? Tumesema kwa mambo ya BBI. Sisi hatuna shida na mambo ya BBI, lakini watu wasituletee kwa hasira na vishindo na lazima. Lazima kila mtu apatiwe nafasi ya kutoa maoni yake. Ama mnasemaje watu wa Mumias? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na tayari tumetoa ilani. Tumesema tumeona imejazwa mambo ya wadosi. Iko mambo ya Prime Minister, iko mambo ya Imperial President, iko mambo ile ingine yote ya mamlaka na mambo ya vyeo ya wakubwa. Hatuna shida na hiyo, lakini lazima kuwe na mambo ya biashara ya huyu mwananchi wa hapa chini. Lazima kuwe na maneno ya kazi ya huyu kijana hapa chini ambaye hana kazi. Kama hatuongei mambo ya kazi ya vijana zaidi ya milioni 16 ambao hawana kazi Kenya, haiwezekani tuongee mambo ya watu watatu wanatafuta mamlaka. Lazima tuanze hapa chini kwa kazi ya mwananchi. Ama mnasemaje watu wa Sianda? Ama mnasemaje? Saa ile tunaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, lazima tuongee kazi ya hasla, kazi ya mtu wa chini hapa. Tuongee biashara ya bodaboda itasimamiwa namna gani? Tuongee mambo ya mama mboga na ule wa mkokoteni itaendelea namna gani? Kwa sababu siku nyingi tumeongea mambo ya wadosi, watu hapa chini wanazidi na kuumia. Na hata ile inclusivity wanasema, kama inclusivity wanatafuta ya viongozi, sisi tunataka inclusivity ya mwananchi mdogo hapa chini. Tunataka huyu ambaye amewekwa nje kwa sababu ya umaskini na kukosa kazi, ni lini atashughulishwa na mambo ya Kenya? Therefore, as we talk about inclusivity, we can talk about inclusivity with leaders, but we must discuss inclusivity about the people who have been locked out by poverty, by unemployment. How are they going to be part of Kenya? That discussion, ladies and gentlemen, we must have, and it is non-negotiable. This time round, we must start with the ordinary people of Kenya before we discuss matters to do with the leaders of Kenya. Ama mnasemaje watu wa Sianda? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi nataka mnisikize marafiki zangu. Nikisimama hapa leo, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Ile nasema mimi najua nasema nini. Inawezekana. Inawezekana hawa vijana milioni 16 tuwatafutie nafasi ya ajira kama tukiweka mawazo yetu pamoja, kama tukiweka mambo ya mwananchi kuwa priority. It is possible. Na mimi napendekeza ya kwamba kabla hatujaongea mambo ya vyeo ya viongozi, to implement the big four, to implement ile housing program ambayo ingezalisha nafasi milioni 4 ya hustlers, ya watu wa Wa seremala, watu wa masons, watu wa carpenters, watu wa hawa wa plumbers, hawa vijana wengi wangepata kazi milioni 4. Tuanze na kujenga kazi milioni 4 ya vijana, alafu tuongee nafasi ya viongozi kugawana mamlaka. Ama mnasemaje watu wa Mumias? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na unajua hawa watu wengi wako na kisirani na mimi ati kwa sababu mimi nafundisha watu wadogo kufikiria mambo makubwa. Mimi nataka niwaambie, kama kuna makosa ilitendeka, ni mtu kama mimi ambaye nilikuwa nauza kuku, kujua ya kwamba kuuza kuku si laana. Unaweza kuuza kuku na siku moja, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, unaweza kuongoza taifa la Kenya. Nyinyi mnaelewa marafiki zangu? Tuko pamoja? Kwa hivyo watu wawache madharau na wawache matusi na wawache kiburi. Huyu mama ambaye anauza mboga hapa leo na huyu jamaa wa bodaboda hapa leo na huyu muungwana wa kinyozi mbinguni, siku moja hiyo biashara yake inaweza kuwa kubwa na anaweza kuwa kitu katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Kama wewe uko na bahati, Mungu amekupatia bahati, unaendesha Range Rover, wacha kudharau mtu ya mkokoteni. Kama Mungu umenunua Volvo, wacha kudharau mtu ya bodaboda. Kazi ni wera ni we. Safari hii hawa watu wametuzoea siku nyingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Sianda, watu wa Mumias. Safari hii nimewapatia hawa watu notice ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wajipange. Yes. Wangapi wako na imani tutaunda serikali 2022 ya mahasla? Yes. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo walete maneno pole pole bwana. Pole pole, wacha kisirani. Wacha madharau. Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna vile mtu anaweza kutuambia ati hii BBI, ati nobody can stop reggae. Ati mupende msipende. My friend, pole pole bwana. Kenya si yenu peke yenu. Ala, ama ni aje? Mimi nataka niwaambie, kama mambo ya hawa wananchi, kama mambo ya hawa wananchi, kama kazi ya ordinary Kenyans, kama biashara ya bodaboda na mama mboga haisemeki vile itafanyika, hiyo reggae yenu hawa wananchi wataisimamisha. Ama mnasemaje? Reggae itasimama, haitasimama? Itasimama, haitasimama? Wawache kiburi bwana. Msituambie ni lazima, na msituambie ya kwamba nobody can stop reggae. Kuna Mungu mbinguni na kuna wananchi hawa. Kama mambo ya hawa wananchi haiko kwa BBI, hiyo reggae itasimama. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Sianda tunatembea pamoja? Mnasema tutalazimishwa? Watatulazimisha? Hawa watu watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Wakisema ati no. Sasa hivyo sisi tunauliza, let us have a people-centered, all-inclusive conversation on the constitution. Don't tell us about nobody can stop reggae, my friend. That reggae will stop if the people's issues are not in this constitutional discussion. Oh, my friend, it will stop. Itasimama. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana? Najua nimesema kwa kirefu kwa sababu nilikuwa nataka tuelewane. Tumeelewana watu wa Mumias?
Watu wa Sianda tumeelewana? Huyu muungwana anaitwa Washiali amesema nirudi hapa nifanye tena kazi ingine, nirudi. Eh? Nirudi, si ndio? Si ndio? Tumekubaliana. Siasa si ya makabila, ni ya mahasla. Tumekubaliana? Siasa tumesema kabla hatujaongea mambo ya viongozi, tuongee mambo ya mwananchi. Ni kweli ama si kweli? Kama hatuongea mambo ya mamlaka, tuongee biashara ya mwananchi huyu mdogo. Si ni kweli? Bas. Hapa sasa tuko na wadosi. Wewe, wacha nimpatie Boni Khalwale ambaye ni